Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tunataka tuzungumze kuhusiana na listi au chati za wasanii wa Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo ni kwamba kuna listi ambayo imehappen. Unajua kabisa kwamba huu ni mwezi mwingine tena, huu ni mwezi Agasti. Sasa tunataka tuzungumze kuhusiana na mwezi uliopita, mwezi Julai, mwezi wa saba, jinsi ambavyo wasanii wetu hapa Tanzania walivyoperform katika mitandao tofauti tofauti, jinsi ambavyo wamepata views wangapi, streams na vitu vingine kama hivyo, ili uweze kujua kwamba kila msanii yupo katika msimamo gani katika upande wa streaming na namba katika mitandao ya kijamii kwa mujibu wa list ambavyo inaonekana. So kwanza kabisa tutaka tuzungumze kuhusiana na wasanii kwanza wa Bongo Flava, the way ambavyo wameperform huko YouTube, nani ameongoza, nani ameshika mkia na takwimu zinasemaje. So moja kwa moja hapa tutaanza, hii ni top 10 list ya Watanzania, wasanii wa Tanzania ambao wamepata views wengi zaidi huko YouTube kwa mwezi Julai. Huu ni mwezi wa nane, tunakupa takwimu za mwezi uliopita jinsi ambavyo mambo yalivyo. So tutaanza na namba 10 mpaka namba 1. Au vipi bwana? Tutaanza na namba 10 mpaka namba 1. Na namba 10 amekamata Alikiba. Alikiba kwa mwezi Julai amepata jumla ya views milioni 3,400,000. Huyo ni Alikiba King Kiba. Lakini namba 9 ni Phina. Huyu ni msanii mwingine wa kike ambaye anakuja vizuri sana kiukweli. Phina bwana ni moja kati ya wasanii wa kike ambao kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ni msanii ambaye anakimbiza haswa, yani anakimbiza to the maximum. So Phina amekuja vizuri sana kwa mwezi, amefanya vizuri sana kwa mwezi Julai kwa sababu kwa jumla ya views wote ambao amewapata YouTube ni amepiga views milioni 4. Bwana, ukijumlisha kazi zote za YouTube kwa mwezi uliopita views aliyopata amepata milioni 4 views. Alafu namba 8 ni Juma Jux. Jux yeye amepata views milioni 6.7. Namba 7 ni Jay Melody. Jay Melody yeye amepata views milioni 6.71. Huyo ni Jay Melody. Tunaelewa kabisa kwamba Jay Melody bwana amefanya makubwa sana miezi miwili mitatu iliyopita kutokana na kwamba kuna albamu yake inaitwa Therapy ambapo kiukweli imepokelewa vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo baada ya Jux amefuata Jay Melody. Jux yeye ngoma yake ile ya Enjoy bado inampa views, na pia vile vile na ngoma nyingine kama 4 au 5 hivi ambazo amezitoa baada ya Enjoy, kwa hiyo imekeep momentum na amezidi kupata views wengi. Lakini ukiachana na Jux, namba 8, namba 7 Jay Melody, namba 6 ni Mbosso. Hitmaker wa Kunguru ametoa nyimbo ya Kunguru na nyimbo nyingine kadhaa ambazo pia zimechangia kwa kiasi kikubwa sana kufika hapo alipofika. Na mwezi huu, mwezi Julai, Mbosso ameshuka, maana mwezi uliopita Mbosso alikuwa namba 3 kama sikosei. Alikuwa namba 4, lakini mwezi huu amekuwa namba 5. Alafu namba 4 sasa ni Harmonize Konde Boy. Harmonize yeye amemzidi views wengi sana Mbosso. Mbosso amepata views milioni 7.5, Harmonize amepata views milioni 11.2. Umeona? Huyo ni Harmonize. Alafu namba 2 ni Rayvanny. Rayvanny naye pia ameshuka, mwezi uliopita alikuwa namba 2, mwezi huu amekuwa namba 3. Yeye Rayvanny amepata views milioni 11.3, amemzidi views 100,000 Harmonize. Lakini pia vile vile namba 2 ni Zuchu. Zuchu amepata milioni 13.8 views. Zuchu amepanda, mwezi uliopita alikuwa namba 3, mwezi huu amekuwa namba 2 kwa views hao. Lakini namba 1 ni Diamond Platnumz. Diamond yeye amewaacha mbali sana kusema ule ukweli, na ukizingatia kwamba ameachia track ambazo zimempa momentum kubwa zaidi kwa mwezi huu ambapo Diamond bwana amepiga kuna ngoma ambayo inaitwa Komasava Remix, kiukweli inafanya vizuri sana, na jumla ya views wote ambao Diamond amepata kwa mwezi Julai ni milioni 53. Sasa hebu angalia gap. Namba 2 ni Zuchu na milioni 13.8, namba 1 ni Diamond na jumla ya views milioni 53.2 kwa mwezi Julai. Kwa hiyo Diamond bwana amewakimbiza mbali sana, hiyo lazima tuseme tu ukweli, the way ambavyo Diamond anavyowapa shida wasanii wenzie hapa Bongo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa YouTube, lakini tukija kwa upande wa Audiomack, ngoma hapa kuna ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa mwezi huu. Kwa mwezi Julai, sorry. Umeona? Ngoma namba 1 ni Komasava Remix ya Diamond Platnumz. Namba 2 ni wimbo unaitwa Far Away. Huu ni wimbo wa Genius Genie 66. Namba 3 ni Hapa ya Ibra. Namba 4 ni Fallen Angel ya Alikiba. Namba 5 ni Wapeke Yangu ya Jay Melody. Namba 6 ni Doctor ya Mbosso. Namba 7 ni Siji ya Zuchu. Namba 8 ni Komasava Original Vision ya Diamond. Namba 9 ni Poa ya Maua Sama na namba 10 ni Sensema ya Rayvanny. Hiyo ni kwa upande wa Audiomack.
Ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna top 10 songs za Boomplay. Au vipi bwana, eh? Huko Boomplay kuna ngoma 10 ambazo zinafanya poa zaidi katika streaming platform hiyo. Namba 10 ni Disconnect ya Harmonize, namba 9 ni Yule remix ya AY, namba 8 ni Raha ya Diamond Platnumz, namba 7 ni Sensema ya Rayvanny, namba 6 ni Hakuna Matata ya Marioo, namba 5 ni Siji ya Zuchu, namba 4 ni Komasava ya Diamond Platnumz, namba 3 ni Nana ya Willy Paul, namba 2 ni Peke Yangu ya Jay Melody na namba 1 ni Far Away ya Genius Genie. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kwa wiki iliyopita nyimbo mpya ambazo zimepokelewa vizuri sana ni pamoja na Sherehe ya Harmonize, Komasava remix ya Diamond Platnumz, na Mtaka ya Rayvanny, Kusa inaitwa Rafiki, Maarifa inaitwa Meneja, Mr Blue inaitwa Milembe, Abigail Chams inaitwa Nyashi, Mabantu inaitwa Success, Moko hii inaitwa Mimi, Bado Bando featuring Vanilla inaitwa Sikulaumu na Country Boy inaitwa Juliana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kwenye upande huo huo wa top 10, okay, hii nilishakutajia hii list ya top 10, lakini pia kwa ukiachana hiyo list nyingine ambayo tumekutana nayo ni listi ya wasanii ambao wana followers wengi zaidi Spotify. Katika mtandao wa streaming platform inaitwa Spotify, hawa ni wasanii 10 ambao wana followers wengi zaidi. Tunazungumzia followers this time, sio streams au views, hii ni followers. Ambapo Jux ana follower 183,000, Jay Melody ana follower 261,000, Marioo ana followers 268,000, Nandy namba 7 amekamata akiwa na followers 282,000, Alikiba ni namba 6 akiwa na follower 386,000, Mbosso namba 5 akiwa na followers 452,000, namba 4 ni Zuchu akiwa na follower 505,000, Rayvanny amekamata namba 3 akiwa na follower 523,000, Harmonize ni namba 2 akiwa na followers 544,000 na Diamond Platnumz ni namba 1 akiwa na followers milioni 1 kamili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ngoja nikwambie kwa upande wa wasanii wa hip hop nao pia tuna listi hapa ya wasanii wa hip hop ambao wamepata views wengi zaidi YouTube. Bila kupotezea muda nataka nikuelezee jinsi ambavyo wasanii wa hip hop nao pia wapo. Tuna listi yao hapa kwa jinsi ambavyo wamepata views wengi. Bwana namba 10 anaitwa Bando MC, amepata views 240,000. Namba 9 ni G Nako akiwa na views 333,000. Namba 8 ni Professor J akiwa na views 355,000. Namba 7 ni Roma Mkatoliki akiwa na views 508,000. Namba 6 ni Young Lunya akiwa na views 516,000. Namba 5 ni Kontawa akiwa na views 782,000. Namba 4 ni Nay wa Mitego akiwa na views milioni 1. Namba 3 ni AY Master akiwa na views milioni 1 na laki tatu. Namba 2 ni Billnass akiwa na views milioni 1.7. Alafu namba 1 ni Darasa akiwa na views milioni 2.5. So hiyo ndo listi ya Julai mwezi uliopita. Huu ni mwezi wa 8, tutakuletea listi mwisho wa mwezi au mwanzoni mwa mwezi ujao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hayo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.